Wale mates, mabinti ambao wapo kwa ajili ya kutengeneza njia. Kuja kumtia moyo dada yenu, lakini na mimi kama MC nitamke baraka juu yenu. Nimeambiwa hamjaolewa. Sasa nataka Mungu awasaidie na nyie mfuate utaratibu kama alivyofuata Devota. Ninakwenda kinyume na ile roho ya kwenda njia za mkato ikashindwa katika jina la Yesu. Lakini ninakataa roho zote za mafataki juu yenu zikashindwe katika jina la Yesu. Tunahitaji na nyie mfuate utaratibu. Unajua wazazi, naongeaga siku zote, inaumiza sana mzazi. Mzazi unapokuwa unakuja kwenye sherehe hivi unawekeza. Unakuta umetoa michango mwa watu, umetoa, unaamini kuna siku na mimi hela hii itarudi. Sasa unakuta katoto kamekuwa kuwa, unajua karibu hela yangu inarudi. Unaamka asubuhi unakuta akapo. Ukipata nafasi ya kusimamia nayo ni neema. Kuna wengine toka wameolewa, wamekuwa mpaka wamezeeka, hawajawahi kupata nafasi kama hii. Wakijitahidi sana wamesimamia sijui vipaimara, sijui batizo, lakini we Mungu amekupa hii nafasi, ni neema. Niombe sasa, nataka nimlete malkia wa jioni ya leo. Asante studio. Jamani, naomba mgeukie jirani yako, mwambie rafiki, naomba usahau marejesho sasa.
Rafiki sahau marejesho.
Tunakuja kwenye sherehe, tumehuzunika, tunawaza, nataka tuchangamke, piga kelele. Twende sasa. Twende. Kelele. Twende wote. Kelele. Twende wote. Kelele. Twende sasa. Chini, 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 chini. Aha, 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 aha.
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Mume wake mtarajiwa anaitwa Andrew Mwakajila. Nimemuona tu Mwakajila Mnyakyusa hapa ananyua mabega namna. Wanyakyusa wanajiamini hasa akioa mwanamke mrembo. Ah. Tata mwanjeo katikati sio. Ungitira kwa naone. Akiona gorofa utasikia ujibwene ndani eji nina ngojenga weji. Hana maneno. Lazima ujiamini bwana. Niombe mama aje hapa. Mvivu kula, hebu mlishe ulipokuwa unambembeleza kula. Mlishe mama, mama ucheze naye kwa upendo, mkumbatie. Studio twende kazi. Wapi wanawake tuje? Wapi wanawake? Tumwambie mama, mwambie Debo. Wewe mwambie mama sasa. Ehe. Huyu mwanamke Mungu alimweka Debo kwenye tumbo lake. Lakini huyu mwanamke kwa uaminifu akamlea, akamtunza, hatimaye akatimiza mapenzi ya Mungu. Naomba hata kwa ajili ya wanawake wote ambao ni wajawazito wamelazwa hospitalini, ninakwenda kinyume na roho ya mauti katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wanawake wajawazito kama wanavyosimama Mama Devota mahali hapa, na iwe hivyo katika E Mungu, nisaidie na mimi mtoto wangu wa kwanza na yule wa pili na watatu waje waoe na kuolewa kwa utaratibu, na mimi nije nikae mbele kama alivyokaa Chazi pamoja na mke wake, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Yeah, amina mama, nashukuru. Maneno kupitia kinywaji hiki tunachoenda kunywa kwa pamoja, tukigonga cheers kama ishara ya kutakiana upendo na amani, tukiri maneno, tutamke kwa imani tukiamini Mungu anaenda kufanya. Devota, nyosha mkono kwa Devota, kinywaji chako. Mungu akubariki mwanamke, Mungu akakutangulie kwenye ndoa yako, Mungu akawainue wewe na mume wako, Mungu akawawezeshe mkaende utukufu hadi utukufu, Mungu akabariki uzao wa tumbo lako, ukazae watoto wengi iwezekanavyo, maana serikali yenyewe ya Magufuli kusomesha ni bure. Na iwe hivyo katika jina la Yesu. Cheers! Studio, walete, walete, walete. Twende na singeli ya Yesu hiyo sasa, tunakuja mbele hapa. Twende vigelegele. Gonga cheers na jirani yako. Twende, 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 twende. Asante Mtakatifu, tumefika mwisho wa sherehe yetu sasa. Tunawaweka mikononi mwako watu wote wanapoondoka wakafike majumbani salama. Katika jina la Yesu Bwana nakushukuru. Amen. Punga mkono na